Yakaanza mazongo. Yaani mazongo, yani maelewano yakawa nini? Ni madogo, lakini vuta mvutane hivyo hivyo, tunaishi hivyo hivyo kiugumu mpaka tunakuja kufikia watoto 7. 20,000 baba wangu mimi mshindi. Na anafanya kazi na anapata hela. Hatuelewani tena, nikamwambia sikiza nikwambie. Kama maelewano yamekuwa madogo hivi, yani kutokana na mimi sitaki uwe hivi, nataka nione hela. Na kuiona kwake mimi nataka ninunue kiwanja tujengee watoto. Kama hutaki na wewe tugawanyike kila mtu kivyake hapa. Yaani ikiwezekana sepa wewe. Isije kaa baadaye nikaenda majumba serikali, maana na hasira sana.
Hii ni safari kuelekea kwa mwenyeji wangu. Mimi ni Isike Fredi, na hapa ndo nimefika nyumba ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu sana, na bila shaka umesikia sauti nani? Ni mimi mgeni wako,
Jamani, mimi pia naogopa na wageni.
mgeni wako kutoka CF Media hapa.
Haya kama media sawa.
Bwana mtazamaji, nifuate tukazungumze na mwenyeji wetu. Asante sana, asante mno Mama Shea.
Kwenye mkeka.
Mi bwana, wanasema kikawaida, kiasili, mgeni akifika, mgeni karibu, mwenyeji ateseke.
Yaani tukaribishe ndani.
Yes kabisa, tufike ndani uone.
Tutaki kwenye mkeka kwanza. Karibu ndani, mama Shea ndio umenikuta.
Aye bwana, nipite navyo viatu
Karibu sana. Pita napo, pita napo. Pita napo, ndani kwenye tunapaona mazingira kama chooni.
mazingira.
Karibu sana mgeni.
Asante sana Mama Shea bwana, asante sana.
Vitatu.
Mimi niwe mkweli na
Kama vile ushawahi kuja.
sijawahi. Tulikuwa tunaongea tu kwenye mtandao. Kizuri ni kwamba ndio tumeongea muda mrefu, na hapa naona una maandalizi ya iftari.
Iftari hiyo kina Shea ameenda shule. Kwa kuna huyu mdogo wao afungi. Kwa nikitaka kuondoka maana watoto wenyewe wote hawapo kama unavyoona. Ila wapo wakijaa humu chumba kitoshi. Sasa wanaenda shule. Kama hivi jana niliondoka nimerudi hapa asubuhi. Kurudi asubuhi kuta mvua umenyesha, unasikia kama harufu ya uvundo. Bati limenyeshewa hapo, mtoto kaloa. Na hadi hapa mwenyewe harufu naisikia. Unaisikia kweli?
Naisikia vizuri, nasikia uzuri, ile godoro nafikiri
Sio naongopa, sitaki niongope. Kuna harufu naipata. Limeloa hilo limenyeshewa. Analalia watoto wengine na pale nalala mimi.
juu inaonekana pia kuna.
Yaani hamna bati. Yaani ni chujio. Alafu jana sijalala humu, basi mvua umenyesha, hawajatoa godoro wamelala hivyo. Kwa kuna mwanangu mdogo hapa namkaangia viazi. Alafu kama nitatoka baadaye ndo nitatoka. Karibu sana.
Mimi nimekaribia na asante sana. Mimi kwa majina kamili naitwa Isike Fredi the Gentleman, Isike Fredi the Gentleman kutoka CF Media. Saf. Yes, manake jibaba la kutosha. Uko vizuri. Hii ni safari kutokea Ubungo, Dar es Salaam mpaka maeneo haya ya Mbagala za KM, then tumechukua usafiri mpaka kufika nyumbani kwa Mama Aisha. Mtazamaji, hapa ni maandalizi ya iftari. Mama Aisha pamoja kwamba mnamuona mitandaoni anachamba, anachekesha, anazodoa, anafanya matangazo, anapiga misamba, na sasa unamuona hata kwenye tamthilia ya Kombolela amekuwa karibu na wasanii. Hiyo ni ishara tosha kwamba tumemfuata Mama Aisha. Mazungumzo yangu ni mafupi sana. Kwa sasa kama taifa tunashuhudia kukiongezeka lindi la kuwa na wazazi mmoja mmoja, single mother na wakati mwingine single father. Kwenye eneo la maadili sasa, ni namna gani tunatengeneza jamii iliyo bora kupitia wazazi mmoja? Nini watoto wanachosimama kukitazama kwa mzazi pekee, lakini ukibaki mzazi peke yako, ni namna gani unaweza kuhimili vishindo vya kulisha, kuvisha, kusomesha na mambo yanafanana hayo. Mama Aisha ni mfano wa mwanamke shujaa. Mama Shea ni mfano wa wanawake shujaa, Iron Lady, wanawake chuma, ambaye jeshi la mtu mmoja, yupo peke yake na watoto wake pasipo kuwepo baba. Kama mama kwa watoto alionao, anasimamaje kuwasaidia kielimu, kidini kwa maana imani, lakini pia kijamii. Mazungumzo yangu yatakuwa yamejificha hapo. Hapa tunaandaa iftari, lakini kisha namwomba Mama Shea tukae hata pale nje ili tupate kuzungumza uzuri.
Haina shida.
Naweza kukutoa nje? Wacha nikusaidie kubeba vitu vile vitatu bwana mtazamaji wa CF.
Mzee viache kwanza.
Tuviache? Sawa.
Maana si shia kwa mtoto mmoja.
Yes, sawa. Hapa nishatoshea ili tusiharibu taratibu zingine. Tunakwenda bwana, safari ya kuelekea kuzungumza mazungumzo yetu kwa kina.
Toka nyumbani kwa Mama Shea, umeshuhudia akiandaa chakula kwa ajili ya kijana wake mdogo. Tunakuja Kilindini kuja kuzungumza kuhusiana na nafasi ya single mother ama mzazi mmoja kwenye malezi ya ukuaji wa vijana ambao tunategemea kuwa taifa la jalo. Mtizame Mama Shea, we binti mteke mteke, mrembo mlimbwende, na yuko peke yake, na mimi ni baba Shea wa muda huo. Karibu Mama Shea, tukae tuzungumze hapa. Mtazamaji wa CF Media, tumeshafika kwa mwenyeji wetu Mama Shea, na hapa tupo naye, tumekaa naye na tunakwenda kuzungumza mambo machache. Kubwa, nini ambacho mzazi akibaki peke yake kwenye jamii anawajibika kwenye malezi ya watoto na watoto wanakwenda kuwa watoto wema kwenye jamii iliyo bora. Kwa mara nyingine, mimi ni CK Freddy the Gentleman kutoka CF Media, lakini nipo hapa na Jacqueline na Jackson Double J. Mama Shea, wakati natoka huku tunapotoka, niliulizwa hivi, Mama Shea tunamwona mitandaoni, lakini Mama Shea chimbuko lake ni mtu wa wapi? Amefikaje fikaje hapa leo alipo? Mama Shea ni nani?
Sawa sawa. Yaani nimefikaje kwenye mitandao au mji huu?
Yaani wewe ulipotokea udogoni ni mtu wa eneo gani? Umekuwa leo mpaka umekuwa Mama Shea. Mama Shea kabla huyu Mama Shea mitandaoni ambayo tunamjua, Mama Shea kabla mtandao ametoka wapi?
Mimi nimezaliwa Mtoni. Nimezaliwa Mtoni kwa Azizi Ali. Ndio huko babangu alipoanza maisha. Kikili kikili unajua kaja kudondokea Mbagala Kiburugwa. Kaja kudondokea Mbagala, alinunua kiwanja mpaka ninapokuambia sasa hivi kuna kijibanda hapo kipo. Ila mwenyewe ameshafariki. Yaani babangu kafariki, mamangu naye kafariki. Na tumezaliwa na wenzangu ndo hapo hapo nyumbani. Ehe, ndugu zangu, kuna kakaangu na mkewe, si unajua? Kwa na mimi nikaja nikaolewa huku, kutoka kule kuolewa huku. Ila na mimi huko huko Kiburugwa sio mbali na mkwe wangu. Yaani tuliona kama, yani kama baba Shea hajanipata mbali na kwao na kwetu. Ila tuwezi kukaa kule, tukaona bora tu tuje tuishi huku. Marehemu mkwe wangu akasema utaenda kuishi Kingugi. Nilimuomba mimi baada ya kuwa maisha sio mazuri, sielewi. Nikamwambia mkwe, kodi hatuwezi. Na Kingugi nimesikia mna nyumba ya jamaa yenu. Hatuwezi kupata chumba cha uani. Akasema ina shida, maisha mimi mwenyewe nayaona mnapitia maisha magumu. Lakini mimi ndo niliongea naye na sio mume wangu. Mimi mwenyewe na mapenzi yangu na mkwe wangu. Tulikuwa tunaelewana. Sijui umenielewa? Akaniambia mama, nakuelekeza Kingugi, nenda kaangalie kijibanda uishi. Ila sitaki mume wako. Aliniambia sitaki mume wako aje kuishi. Sielewi alikuwa anamaanisha nini. Wallahi na namkumbuka leo yuko mbele zake. Mama Shea, nenda Kingugi. Sitaki uende kukaa na baba watoto wako. Sitaki kujua ni mume wako kama sio mume wako, sitaki. Huyu mwanamume si nimemzaa mimi. Sitaki uende kukaa naye.
Baba mume wako anasema hivi.
Sema sitaki kuongopa kitu. Maana hadi ninavyoomba hichi chumba baba Shea yupo. Na hakuna mwana yoyote alokuwa hapo, maana ana watoto wengi na hajakuwepo mwana yoyote niliokaa nimeongea naye mimi na yeye tu. Na hiyo kauli angekuwa leo ningemuuliza ulimaanisha nini, maana mambo alivyokuja kutokea na yeye alivyokuwa ameongea ningemuuliza, lakini sasa ndo ameshafanyaje? Hayupo. Aliniambia Mama Shea, nakupa Kingugi ukae. Sitaki ukae na mumeo. Wewe utajiuliza yule mtu mimi mume wangu, lakini ananiambia nisikae naye. Na ni mwanae yeye. Kweli mimi nikahamia nikakaa kama muda siku 4 5. Yule bwana akaja. Alipokuja mimi sikumfukuza. Kwa sababu aliniambia sasa hapa mimi nakuja kukaa na hii nyumba haikuhusu. Ukiangalia kweli hii nyumba ni ya jamaa yao wao. Sio jamaa yangu mimi, utamfukuza. Akaja akaishi, wakati huo ndo tuna banda hilo hilo tu. Bado nyumba kubwa hatujachukua chumba. Tumekaa wanangu wame walikuwa wanalala kwetu Kiburugwa hapa, nilikuwa nakaa na watoto wawili tu. Imeenda maisha ni magumu, lakini yani tulipitia maisha magumu mpaka nakuja hii kupata kazi. Sio umenielewa? Nisikilize.
Kupata uzuri.
Sikiliza vizuri, hamna nachoongopa. Mimi sipendagi kuongopa. Uasilia wangu mimi uko wazi. Na ndio maana mambo yangu yananyooka. Sio umenielewa? Nanyokewa, namshukuru Mungu kwa sababu naongea kile kitu ambacho kiko wazi. Sipendi kuficha kitu. Yaani bora mtu anipeleke polisi, maana wanakasirikaga hata wenyewe wakisikia.
Kwa nini nimeongea vile? Na kwa nini niongope? Wakati ninaopitia ni mzuri mimi. Kwa nini nifiche? Niseme napitia wakati mzuri watu wasinisaidie? Kama wao wanaona mimi nazalilisha, kwa nini wasisaidie? Naongea, baba mkwangu ananiambia sitaki kumuona anakaa na mwanamume wako nyumbani ile. Sikutaka kumuuliza nini wani, mimi nikaja nikaishi kama ninavyokuambia, na yeye akaja akaishi. Yakaanza mazongo. Yaani mazongo, yani maelewano yakawa nini? Ni madogo, lakini vuta mvutane hivyo hivyo tunaishi hivyo hivyo kiugumu mpaka tunakuja kufikia watoto 7. Lakini enzi hizo watoto 3. Kwa watoto 4 mimi nimezalia hapa. Mpaka ninavyoongea sasa hivi mwanamume yule mimi simuelewi kwa sababu gani? Namwambiaje hapa hadi sasa hivi tushazaa watoto 7. Na hii nyumba si yetuhusu. Yaani wewe huwezi kalisi. Na sio ya kwako, ya wenyewe. Umeona hapo ndo tuko tu wani. Na watoto hadi sasa hivi washakuwa nini? Wakubwa, nahitaji tuchukue tena chumba kingine kwa kulipia. Maana tumepewa bure huko uani. Usitake tena upewe bure na nyumba kubwa, sio kweli. Utamwona mtu mbaya. Kikili kikili hataki kulipia kodi. Maana mkodi 20,000 hadi sasa hivi. 20,000 baba wangu mimi mshindi. Na anafanya kazi na anapata hela. Tena kwa kupata hela kwa kuniambia mwenye ofisi. Aliniambia mumeo anapata hela.
Anafanya kazi gani mume wako?
Anafanya kazi hospitali. Na hospitali kwa kaka yake. Kwa kuniambia mwenye ofisi anapata hela. Sitaki kudanganya, na hata huko akiona sijadanganya. Alitamka kwa mdomo wake anapata hela. Ingekuwa ni kujenga nyumba moja na kiwanja au mbili mnapata. Kwa hela ambayo anapata nani? Mumeo. Sema wewe kama utalizika, utafurahi. Mwanamume hapa akirudi hela hana. Lakini unaambiwa hela anapata na kuna michezo hapo hospitali. Yaani anachezesha upatu. Anapokea hela. Sio, umenielewa?
Kuelewa uzuri mama Shea.
10,000 imezidi 12,000 kila siku. Hamna hapa hela kaja na 70,000 wala 60,000 wala kusema mama Shea nimepokea kazini shilingi 100,000 hii. Hakuna. Ikabidi mimi nimwambie nisikize, nikwambie habari zako nazo natamba nazo. Unapokea hela za michezo, unafanya hivi na hivi. Mimi sitaki hela. Ila mimi nataka nini? Hawa watoto tuwajengee mazingira nini? Ya kuishi. Kuna leo, kuna kesho. Watoto 7 tayari hao. Yule bwana anakuambia sina hela. Huyo alokuambia mimi napokea hela mchezo, basi akwambie vizuri, akupe wewe. Mimi sina hela ya kujenga. Isitoshe sitaki kujenga naye nkorofi.
Wewe mkorofi.
Ananiambia nkorofi, nikamwambia mwana nkorofi, wataka ujenge na mimi afu nifukuze. Navunja hiyo nyumba siku moja utakuwa ukuti, utakuta uwanja. Mimi mkorofi kweli. Kupigana mimi dakika 0. Kukimbizana na mtu jiwe dakika moja, kung'ata mtu akinichanganya, yani wewe mwenyewe utanishangaa hapa kama na wadudu. Kwa mume wangu mimi ananijua, ananijua.
Vitu vikipanda unakuwa
Jamani, nachukua mawe, nachukua roba, najaza mawe hapa, mawe si mazito. Na yabeba mimi anakuwa mepesi. Naondoka nayo mpaka Mpotokanyi kule za Kiemu. Naenda narusha hapo kama inakuwa kama vita. Narusha mawe hataki, yani nabeba roba na vunjaga vunjaga hapa hapa mawe. Sijui umenielewa tayari kwa nani.
na kuelewa uzuri kwamba
Sasa mimi ukorofi wangu hata tukijenga tumezaa watoto 7. Nyumba sinakuwa tu ya watoto. Sasa ukorofi wangu mnakuwa wapi? Na tutaenda kwenye vyombo vya sheria. Mimi kama nikiondoka niwache watoto au kama nitabaki nitakaa na watoto uzuri, watoto wote wa kwako. Tukaishia hapo, tukawa hatuelewani tena. Hatuelewani tena, nikamwambia sikiza nikwambie. Kama maelewano yamekuwa madogo hivi, yani kutokana na mimi sitaki uwe hivi, nataka nione hela. Na kuiona kwake mimi nataka ninunue kiwanja tujengee watoto. Kama hutaki na wewe tugawanyike kila mtu kivyake hapa. Yaani ikiwezekana sepa wewe. Isije kaa baadaye nikaenda majumba serikali, maana na hasira sana.
kwenda jela.
Nilimwambia kabisa, nikamwambia sikiza, nikwambia yani roho inavyoniuma. Tumepitia wakati mgumu sana wa maisha mpaka unakuja kupata kazi. Si ndio hela haionekani na story fulani nazipata kuhusu wewe, mambo ya wanawake mashallah. Kuna mtu maalum. Umeelewa? Ananiambia mama Shea njoo, nikija kweli namkutana mwanamke. Yeye mwenyewe anashangaaga na hadi leo anajiuliza, na hadi leo huyo mtu yupo na napata hizo habari zake. Yaani ni wanawake anawapanga. Nikimwambia hata wanzo wanaume ndio mwanamume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Lakini wanzo wanakuwa wajanja, familia yao inakuja, familia inakula vizuri, inaishi pazuri, si ndio? Wewe ujinga huo ujinga gani unabobea sana mambo hayo? Ukimwambia ndo unapoangumia kichwa. Nimeshindwa. Yule bwana akirudi kazini na mimi ndo napoondoka. Ili aondoke. Anaporudi mimi ndo napofanyaje? Ndo natoka. Napokwenda sipajui, lakini siendi hata mbali. Naenda kukaa uchochoroni huo hapo, uchochoro huo. Najua yule siatajua nimeondoka, afu na ulamba hadi sikonkonko kibegi nanukia, naenda kukaa uchochoroni hapo. Yeye anakuja sikonkonko.
Skonko.
Anakaa kwenye kalo hilo kama alivyokaa kaka. Umeona kashika mkono hapa, ndo anaeka nikichungulia hapa na muona kaka mkono hapa. Anaongea mwenye maisha atakuwa mpaka lini? Kwa hiyo anavyoondoka mimi anajua mimi ndaba kwa wanaume na nini. Kwa kupika spiki. Kwa sababu mlongo wake ule ule hela haionekani. Nikamwambia wewe bwana we, mimi naomba tu waletee watoto hela kula. Afu wewe kaangalie maisha kwengine.
Mimi watoto siwezi kuwakimbia, mlezi ni nani? Ni mama. Mimi nitawalea watoto na wewe nenda kaangalia maisha mengine. Yaani wewe mtazamaji, ndio imeishia hapo. Ndio mwanamume anaondoka.
Nataka nije. Bwana, mtazamaji wa CF Media, umepata picha ya kwanza ya Mama Shea, safari yake mpaka hapa alipofika. Safari ya pili inafuata. Nini kikafuata?
Kambana kambana, maana watoto si wamekuwa. Tukachukua chumba huku 20,000, lakini kinguvu alikuwa hataki. Anasema tulale nao watoto hivyo 7. Akachukua huku chumba 20,000. Kwa vile ambavyo alivyoondoka sasa, mwenye nyumba si ndugu yake. Akampigia simu, halo, wafukuze wale.
Baada nyinyi kuwa hamwezi tena kukaa pamoja, mkaamua kugombana na kuachana. Wewe unabaki nyumba kubwa na nyumba ndogo, si ndio? Na huku mna chumba cha watoto.
Tulikuwa tunakaa huku afu kuna kasisi. Kwa akasemaje? Chukua chumba chako, mimi hapo nishaondoka. Sio umenielewa? Mwenye nyumba akanipigia mashia, mambo poa. Hapo chumba nikikute free. Nikamwambia haina uchawi. Kukuta free tu, hamna uchawi. Fresh tu mwenyewe si mkangafu. Buruza buruza midude yangu, shindilia huko mikunguni yangu, maana mikunguni. Migodoro mibovu ile. Umeelewa sijui? Chumba nikakiacha free, siku nilotoa vitu ndo siku ambayo kaingia mpangaji siku hiyo hiyo. Yani alimwambia mapema kumbe. Basi ikabidi mimi nijiulize, hawa watoto watalalaje na watoto jinsia mbili? Ikabidi nitoke hapa ururu niende kwao Kiburugwa. Maana kwao kunaitwa Kiburugwa na mimi kwetu Kiburugwa. Nilivyoenda kwao, kwanza nilikuwa na hasira sana. Sikwenda kuomba chumba kwanza. Nikakusanya maguo humu ndani. Maguo, maneti, masupoku, changanya pamoja, mandoo. Hububu kama chizi peku peku. Yaani unajua ile jazba. Nikaenda nikafikisha kwao sitting room. Maana pale wanakaa dogo zake na wake zao, lakini si nyumba ambao wazazi wamefariki. Ehe. Na yeye mwenyewe pana share yake, lakini ila mimi nikaacha pale mzigo wa kwanza ti. Wamelala, ila mlango wa uani ulikuwa wazi. Hawajaniona. Kurudi tena zigo lingine. Nipokee. Napokea na hiyo, acha wazi. Acha hivyo, hamna anayenidai mimi. Oseni.
Halo.
Mambo.
Safi kwema.
Niambie.
Wanao wamenipigia simu asubuhi wanasema mama yao hawajamuona.
Jamani, niliondoka kwa masharafu, nilikuwa nafanya cover la mfungo tatu, sikukuu ya Idi tatu, Small Planet.
Jamani, sikukuu ya Idi tatu, Idi mosi.
Idi mosi lakini chungu tatu. Kwani nimerudi asubuhi. Yaani Idi ya kwanza, Idi ya pili, Idi ya tatu, mimi naita chungu tatu, nimechoka bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo mmeshamaliza.
Tushamaliza cover, nimerudi asubuhi sijamkuta mtu ndani.
Kwa hiyo kwenye simu umeenda.
Kwenye simu sasa tunaenda kesho au leo akija swaumu, ila hapa naojiwa sasa hivi. Hapa napongea nimestop kuhojiwa.
Basi sawa, endelea. Maana mimi nilitaka nikwambie hivyo tu. Walisema mama yetu hatumu. Basi wamepita tena haswa asani. Mama mbona simuoni hapa jamani, yuko wapi?
Basi haya basi nimerudi salama nipo.
Katoka toka jana.
Haya poa.
Baadaye.
Haya.